Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. A'adhani Allah wa iyyakum min adhabin nar. Ikhwatal iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya 26 ya mwezi wa 9 kwa takwimu ya Hijria 1445, sawia na tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2024 miladia, kwenye Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna Ijumaa itakayohesabiwa ni Ijumaa ya Ramadhani baada ya Ijumaa hii. Chini ya kivuli cha maudhui, una ahadi gani na Mola wako? Haya ndiyo maudhui ya khutba yetu ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Una ahadi gani na Mola wako? Tayib. Kwanza, Ramadhani ni mwezi mgeni kwetu. Wadhaifu idha ahsanta ilayhi irtahala bihamdika, mgeni ukimfanyia uzuri husafiri kwa kukushukuru. Wa idha asata ilayhi irtahala binadmika, na ukimfanyia uovu mgeni husafiri kwa kukulaumu. Kwa statement hii, yakulu Al-Hasan al-Basri rahimahullah, Hasan al-Basri Mungu amrehemu asema, yabna Adama, e mwanadamu, naharuka dhaifuka, mchana wako ni mgeni wako, fa ahsin ilayhi, mfanyie uzuri. Fa innaka, hakika yako wewe, in ahsanta ilayhi, iwapo utamfanyia uzuri, irtahala bihamdika, atasafiri kwa kukushukuru. Wa in asata ilayhi, na iwapo utamfanyia ubaya, irtahala binadmika, itasafiri kwa kukulaumu wewe. Ndugu katika imani, sisi Waislamu tuweza kusema ahadnaka hayyan hayyiyan, tumekuahidi wewe Mungu tukiwa hai tena tukiwa na haya, fi shahri Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa mimi na wewe nikisema kukuwajihi kama umesema kuniwajihi, nikitumia lugha ya amri na kwambia ni kama wewe wanaambia mimi, kwa sababu ya tuhusu sote. Fakhudh ahdaka, ichukue ahadi yako, An tabqa ala ahdi alhayati walhayai ba'da shahri Ramadhan, utukue ahadi ya uhai na haya baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi, Mwenyezi Mungu asema katika 10 Suratul Fath, mwenye kuvunda maagano na mwenye kuvunda ahadi, basi ahadi hiyo ameivundia yeye mwenyewe. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu asema, wa minhum, na miongoni mwao watu, intabih, man ahada Allah, kuna mwenye kumwahidi Mungu, la in atana min fadli, atakapotupa sisi Mungu katika fadhila zake, na fadhila hapa kwa maana ya pesa, lanasaddaqanna, tutatoa sadaka, tutatoa sadaka, wala nakunanna minas salihin, na tutakuwa miongoni mwa watu wema. Falamma atahum min fadlihi, Mungu alipowapa kutokamana na fadhila zake, bakhilu bihi, walifanya ubakhili, na ni ahadi wamemwekea Mwenyezi Mungu. Watawallau, na wakaondoka, wa hum mu'ridhun, hali ya kuwa hili wamelipuuza. Lakini taka uelewe ni ahini Toba 15. Ahadi hii ni mtu amemwekea nani? Ahadi yako na yangu tukiwekeana, mmoja akivunda ahadi, kwa hilo ni tatizo kubwa sana. Na waweza ukantolea hadithi, ayatul munafiqi thalathan, idha hadatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khana. Ni mimi na wewe. Je, umpe Mungu ahadi kisha uivunde hiyo ahadi? Jibu liko kwangu na jibu liko kwako mwenyewe. Famadha kanat aqibatul nakthi, ule mwisho wa mtu kuvunda ahadi aliyompa Mungu, mwisho wake ulikuwa ni vipi? 77 Suratu Tauba. Faaqabahum nifaqan fi qulubihim, akawabadilishia mwisho wao kuwa unafiki wa kuthubutu katika nyoyo zao, ila yaumi alqiyamati, mpaka siku ya Kiyama. Bima akhlafu llaha ma waaduhu, kwa kule kwa kumukhalifu Mungu kwa walichomwahidi, wa bima kanu yakdhibun, na kwa uongo waliofanya. Usimpe Mungu ahadi kisha ukaivunda ahadi yake. Je, umemuahidi Mwenyezi Mungu? Ahidillaha, wewe mpe ahadi Mungu, bilmuhafadhati ala taat, kuhifadhi taa hizi twaa zote ambazo tumezifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mpe ahadi Mungu akuendelea na twaa baada ya Ramadhani. Wa anta fi nihayati mausimi taati, mpe twaa Mungu baada ya twaa yako kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika misimo ya twaa kwenye kumaliza Ramadhani. Kwa nini? Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mtume wangu, kana yuahidu Allah, alikuwa akimwahidi Mungu ala taati fi kulli saatin, akimwahidi Mungu twaa kila saa, si kila siku. Kumwahidi Mungu utiifu kila siku, kubaila llaili wa awala nahar, kabla ya usiku na mwanzo wa mchana. Kwa hivyo masaa 24 katika maisha yake akimpa Mungu ahadi ya kumtii. Unao wewe ahadi ya kumpa Mungu wako wa kumtii, si kabla usiku ama mwanzo wa mchana, baada ya kutoka Ramadhani tu. Ahadi hiyo unayo? Unayo. Sisi tuseme unayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpa ahadi Mungu, kumpa ahadi Mungu takufanyia. Na ukisema takufanyia ni usimame ufanye, lakini kusimama kwako kwenye kufanya jambo Kwa shindikizo la taufiki ya Mungu, kwa msukumo wa dua yako. Mambo yasiposukumwa kwa dua hayendi. Mambo kwenda kwa wepesi ni kuyatenda kisha ukayasukuma kwa dua. Na Mtume SAW sallam kwa kukubaliwa kwake dua, na Mtume SAW sallam kwa kusamehewa dhambi, ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhara, lakin kana yukthiru min ad-du'a, alikuwa akikithirisha sana dua. Angalia katika dua yake Mtume almusamma sayyid al-istighfar, inayoitwa sayyidul istighfar, kila mmoja amehifadhi hiyo dua. Allahumma anta rabbi, ewe Mola, wewe ni Mola wangu mlezi. La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Khalaqtani, umeniumba mimi. Shuf, wa ana abduka, na mimi ni mja wako. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, na mimi niko juu ya ahadi yako, niko kwenye kukuahidi. Al-ahdu wal-wa'du kalimatani mutaradifatani fil maana, niko katika kukuahidi. Mtume kwa wingi wa kutenda mpaka kupasuka miguu yake, na alikuwa akimwahidi Mungu kutenda, hakomi kutenda kwa kuwa amekithirisha kutenda. Ina maana na tuwe na ahadi sisi, tuzidishe kutenda baada ya ziada ya kutenda. Isiwe tumetenda kweli katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatuna ahadi ya kutenda tena baada ya kutoka Ramadhani. Je, unao ahadi na Mola wako? Tayib, takhallaqta bi akhlaqi lislam, umejipamba kwa tabia za Kiislamu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa kunta taqulu liman saatka, ulikuwa ukisema kumwambia kufanyia uovu, au shatamaka, au mwenye kukutukana, au sabaka. Kwa maana moja ilikuwa mwenye kukulani, mwenye kukutukana kwa unyenyekevu, ukimwambia inni mruun saimun, mimi ni mtu mmefunga. Juz'un min hadith, hiki ni kipande katika hadithi. Je, ikitoka Ramadhani mwenye kukutukana hata kama hukufunga, utamwambia sikukujibu machukano, nilikuwa mmefunga, sasa nipangupe. Wa kana ahdullahi mas'ula, na ahdi ya Mwenyezi Mungu ni yenye kuulizwa. Utaulizwa ahdi ya Mwenyezi Mungu ulivyomwahidi, ulivyotenda, na utakapogeuka kuivunda hiyo ahadi. Tayib. Fi Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lam taj'al yawma sawmika wa yawma fitrika sawa, hukufanya wewe siku ya kufunga kwako na siku ya kula kwako sawa. Kufunga na kufungua si sawa, mwenye kula na mwenye kufunga si sawa. Tayib, fahalla alamaka siyam, imekufundisha saumu anna dhalika al-imsaka, kwamba kule kujizuia, milakul akhlaqi fi sairi al-ayyam, ndiyo yenye kumiliki tabia katika siku nyingine, ile tabia uliyokuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani umeimiliki iwe ndiyo tabia yako baada ya Ramadhani. Wa kana ahdullahi mas'ula. Wa anna husna al-akhlaqi, na kwamba tabia njema sana, huwa athqalu shay'in fil mawazin, ndicho kitu kizito sana katika mizani. Wa dalilu lkamali wa imani lmuminin, ndio dalili ya ukamilifu na imani ya waumini. Je, ikitoka Ramadhani uko kwenye ile ile ahadi yako? Ikiwa uko kwenye ahadi yako, nitakukariria aya hii tu katika hutuba hii, wa kana ahdullahi mas'ula. Vachu vanyenyekevu katika Ramadhani, mkora wa kupita kiasi kwa kujulikana ni walii wa kushinda mawali.
Haki ya Mungu tena kwa tabia ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa utatoka nayo hiyo tabia kwa ahadi ya Mungu, ama utaivunda ahadi baada ya kutoka mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kufunga kwangu na kufunga kwako hakutojulikana kwenye Ramadhani. Kufunga kwangu na kufunga kwako itajulikana saumu baada ya kutoka Ramadhani. Kama swala yangu na swala yako haijulikani tuko msikitini, swala yangu na swala yako itajulikana tukitoka msikitini. Tukitoka misikitini zitaonekana swala zetu. Mkweli hawa walikuwa kuswali, mkweli hu fulani alikuwa akiswali. Tukitoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mkweli fulani alikuwa akifunga. Tukirudi hija, mkweli atoka hija kikweli. Lakini hatumuhisabu ni haji uko haji, kwa sababu wote hutenda matendo mamoja na matendo ni mamoja, nia tofauti. Hatukuhisabu ni mswalina kwa sababu sote hufanya vitendo vimoja na tulikuwa msikitini. Na katika hadithi kuna irji fasalli fa innaka lam tusalli, na kuna sallu kama raaitumuni usalli. Kwa fikhi hii swala yako tutaijua nje ya msikiti, si ndani ya msikiti. Kufunga kwako tutakujua nje, hatukujui ndani ya Ramadhani. Na waweza ukawa hukufunga pia mwezi mtukufu wa Ramadhani, nje ya Ramadhani ukawa hutenda matendo bora, sisi tukasema ni kweli alikuwa akifunga kulingamana na matendo yake, na kumbe ukawa hukufunga. Mbali ya yote, kwa alama hizi kutanabahishana, tuwe makini, lakini siri na mjuzi wa ibada zetu ni Allah tabaraka wa taala. Pana kutenda tukawa tumetenda, na pana kutenda tukawa hatukutenda. Wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, ikawadhihirikia kwa Mungu wasioyadhania. Nasalullah salama. Ikatudhihirikia ambao hatukuwadhania, ni kuwa nimefunga, waambiwa hukufunga, nimeswali hukuswali, nimehiji hukuhiji, kwa sababu nje nje itatoa picha yako halisi. Wa kana ahdullahi mafula. Kumta tiwala shahri fi salat, mwezi nzima umesimama kwa swala na watu wamejazana katika misikiti. Tukuwa ahadi ya kutotoka ndani ya msikiti. Ukitoka usiingie tena, Mungu wako ni Ramadhani, si Mungu wako Mungu wa Ramadhani. Huu ndio ukweli, afadhali kuwekwa ni wazi, hata kama tuko mwisho mwisho wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe bandari salama. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad, Muhammad amekufa, tamwabudu nani? Taata kumwabudu. Wa man kana ya'budu Allah, yule ambaye alikuwa akimwabudu Mungu, fa inna Allaha hayyun la yamut, Mungu ni hai hafi. Tumeelewana vizuri? Kuwata kwako jambo kwa sababu ya jambo si dalili ya istikama katika kutekeleza mambo. Si ati kufunga kwa ajili ya Ramadhani imetoka, wala si ati kuswali kwa ajili ya Ramadhani imetoka. Misikiti kubaki mitupu baada ya kutoka Ramadhani dalili wazi ya kuwa wengi Mungu wao ni Ramadhani, si Mungu wa Ramadhani. Tukuwa ahadi, wa kana ahdullahi mas'ula. Khatamta alqur'ana marra, umehitimu Qur'ani mara moja, au ba'dha marra au akthara min marra fi Ramadhan. Tukuwa ahadi, ulivyohitimu ndivyo utahitimu baada Ramadhan, au baada Ramadhani itafungwa miswahafu. Je, ulichokisoma kwa hitima zote imekupamba kwa zote hitima, au ni hitima tu mwanzo mpaka mwisho, huna pambo hata moja lililokupamba kwenye Qur'ani uliyosoma mwanzo mpaka mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Itukue ahadi hiyo, kwa sababu likitwa jua hatupati Ijumaa.
Sayyidul ayami fil usbu'i marra, kama Ijumaa hii ya leo na kama Ijumaa ya miezi ya wiki zilizopita. Lakini Ijumaa tulionao ni Ijumaa komesha kwa kuiaga kwa lolote kwenye jambo la kheri, kwa sababu kheri yoyote utakaoifanya kwenye Ijumaa yoyote, umeikosa Ijumaa hii, hukunali ujira kama ujira utakaonali hata la kuntolea mtu salamu wala lisiwe geni. Mambo mimi huyavuta kifikhi na taufiki ni ya Mwenyezi Mungu na kusawazisha kidalili ili ulipe daraja lililopewa na daraja. Ina maana ukinitolea mtu salamu hata mwezi mtukufu wa Ramadhani, daraja yake ni juu kuliko kunitolea salamu kwenye siku nyingine. Wema utakaofanya kwenye Ijumaa si wema kwenye Ijumaa nyingine. Ijumaa ya mwisho shindikiza hata kwa kubaki na tabia mzuri mpaka mtoe wa jua, usiharibikiwe na hali. Likitwa juu Ijumaa, likitwa jua, huna Ijumaa mpaka mwakani. Una dhamana mwakani licha dhamana ya mtoe wa jua leo. Una dhamana ya mwakani licha dhamana ya mtoe wa jua leo. Wakana ahdullahi mas'ula. Saumu kwako ilikuwa ni kinga. Ulikuwa huna mke ukenda ukaoa, huna mahari akatoka mahari. Na kumbe mtu akiyataka mahari akiwa ataka kikweli kuoa, mahari hutoka na mke apapachikana. Kwa hivyo na maana hachuyataka kuoa, si kwa kisumbikizo mahari. Lakini kama ataka kuoa kesho kutwa Ramadhani upate kunwa uji mezani, si uji kibandani kwa kuchuchama. Maanake kumepicha wakati watu vibandani, magari hupicha Kisauni pale, jamaa wamekaa kwa wanawake wa Kitanzania tena kwa kuchuchama, hakuna vigogo, upiga upiga upiga, walienda sawa. Ukakacha hayo ukapata mrembo, hukumpata bure, ukantolea mahari. Penye nia pana ndia, na jambo ni maksad na jambo ni ma'rab. Wal umuru bimaqasidiha wa innamal a'malu binniyat. Ulisimama kisimamo kirefu ukahitimisha Qur'ani, saumu ulifanya nkinga, hata ukamwata mwanamke wa kinyumba kwambia ha, nenda kwenu sasa mpaka chumalize Ramadhani. Tena angalia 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 anavyofanya shujaa, wala si shujaa, ni mviti. Alisi kadhalika, we nenda kwenu mpaka imalizike Ramadhani. Nini? Kwa kuwa bwana Ramadhani mwezi mheshimiwa kabisa. Ala. Kwa hivyo Ramadhani haifai kukaa kinyumba. Kesho ni Idi, ukitoka bilima chai alokufanyia ni ho mwana nyumba, sio? Wakana ahdullahi mas'ula, ahdi ya Mungu ni yenye kuulizwa. Anta ma zilta muhatan bil a'da, mpaka sasa umezungukwa na maadui, na maadui wako mva binadamu na majini. Jini ni adui yako na mwanadamu ni adui yako, na uadui wa kila kipembe, na hili halipingiki. Tuna maadui wa kibinadamu sote, tuna maadui wa kijini, tuna uadui wa kila upande. Kinga yako ilikuwa ni nini? Ya nani? Kinga yako ilikuwa kitabu kitakatifu, tena ukikiamini ya kwamba hiki ndicho kinga, na ukapata athari ya kukingika, kwa sababu najikinga kwa kitabu cha Mungu, kwa sababu ndiye aliyekileta kinga hii na namtegemea yeye. Je, unao ahadi kinga hii itakukinga katika safari yako ya maisha mpaka utoke katika dunia? Ikiwa unao ahadi hiyo, wakana ahdullahi mas'ula. Ikiwa unao ahadi hiyo, yaqulu laka Allahu tabaraka wa taala, wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ndugu zangu katika imani, Abu Bakr al-Jassas huyu ni mmoja kati ya wanatafsiri wakubwa ambao tafsiri yake ni Ahkamul Quran. Sikiliza anavyosema: al-ahdu wan-nadhru wal-ijabu, ahadi nadhiri na ni kuwajibika. Ndio Ahadi ni nadhiri na ni kuwajibika. Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah sikiza sema, idha qala uahidu Allah, mtu akisema namuahidi Mungu, anni ahujju al-ama, kuwa huu mwaka nitahiji, fahuwa nadhrun wa ahdun wa yaminu, hiyo ni nadhiri na ni ahadi na ni yamini. Ikiwa ni nadhiri itakuwa la wajibika, ikiwa ni ahadi imetafsiriwa nadhiri la wajibika. Na unapomwahidi Mwenyezi Mungu, sitotoka tena msikitini baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni nadhiri kwa mujibu wa waheshimiwa wanavyoni, lazima uitekeleze. Usipoitekeleza umefanya dhambi. Ibn Uthaymin ndipo akasema hivi, bal kullu ma dalla alayhi aliltizam fahuwa nadhru, kila kinachojulisha ulazima wa jambo hiyo ni nadhiri. Alahdu alladhi qata'ta ala nafsik, ahadi uliyoikachia nafsi yako, inama huwa min nadhri twaa, ni nadhiri ya twaa. Wa nadhru taati, na nadhiri ya twaa, yajibu alwafau bihi, yafaa kuitekeleza. Mtume asema man nadhara an yutia Allah, yoyote mwenye kuweka nadhiri ya kumtii Mungu falyuti'hu, kwa riwaya ya Bukhari. Na mwenye kuweka nadhiri ya kumwasi Mungu, lakini ni kutafsiria mwenye kuweka ahadi ya kumtii Mungu amtii, na mwenye kuweka ahadi ya kumwasi Mungu asimwasi, kwa sababu hili limetafsiriwa kwa maana ya nadhiri, na nadhiri yafaa mtu awajibike kuitekeleza. Tumemwahidi Mungu, ahadi hii itaulizwa. Kufunga maneno yangu kwenye Ijumaa ya leo ya mwisho, tisifurahi kwa mwisho wa hii Ijumaa, wala kufurahi kwa kwisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. La, tufurahi kwa ishara ya kutakabaliwa Ramadhani, na tufurahi kwa ishara ya kukubaliwa toa zetu. Ni ipi ishara ya kukubaliwa toa? Ni ipi ishara ya kukubaliwa somo? Ishara ya zote nilizozitaja ni kubaki ulivyokuwa Ramadhani, utaendelea mpaka siku zisizokuwa za Ramadhani. Yaleta dalili ya kukubaliwa lako, kwa kuwa ulivyokuwa ndivyo ulivyo, ndivyo utakavyokuwa. Mabadiliko ya kutoka ulivyokuwa kwenda pengine sivyo ulivyokuwa inaleta picha ya kutokubaliwa amali yako. Hukufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu afanyaye jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hudumu na lile jambo, kwa sababu Mungu ni wa kudumu. Mungu alipokuwa na sifa za dawama, mambo yake yote atakafanyiwe kwa kudumu. Usikache kwa kachi kumfanyia jambo mwenye kudumu. Yeye ndiye mwenye sifatul baqa, ndipo akatujengea nyumba ya kudumu, iwapo tutadumu kwa mambo aliyotuamrisha. Ndugu zangu katika imani, tukiachana leo baada ya hii Ijumaa ni ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, pana kukutana kwenye Ijumaa ya Ramadhani. Liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid, bal al-insanu ala nafsihi basira walau alqa. Tayyib, pengine na ni sana na ni kwingi, imekuja tukaipokea na ilikuja ikapokewa, sio tuliyoipokea, na itakuja itapokewa, hatutokuwa wenye kuipokea. Hizi ni mizania, hisabu ambazo tutataka tuzifanye sisi. Hivi sasa itatoka, kuna na watakaotoka. Itatoka Ramadhani na watu watatoka waende katika maisha mengine.
Iingie Ramadhani ipokewe na waloingia wengine wapya. Hakadha dunia tanqalibu ala ahliha, na mwisho wa yote hayo ni nihayatul alami wa nihayatul qaum, ni kwisha kwa ulimwengu. Ikisha ulimwengu umekwisha, hakuna cha Ramadhani tena kuja, wala haina cha kutumwa nenda, kwa sababu ya tumwa nenda wako watu wa kukupokea. Sasa ulimwengu mtupu ije ifanye nini? Itapokewa na nani? Jiulize, umefunga Ramadhani ngapi toka kubalighi kwako? Sema nimefunga Ramadhani 10 ama 9 ama alivyokujalia Mwenyezi Mungu. Jiulize, je, kwenye Ramadhani zote nilizofunga zote zimekubaliwa ama hazikukubaliwa zote, ama ziko zilizokataliwa? Haya ni masala ndio walivyokuwa wakijiuliza maswahaba. Si shaka la kulipwa kwa wingi waliotenda, ni kukithirisha kutenda, kwa sababu mwanadamu si kamili. Kwenye saumu zetu kuna upungufu chungu mzima, si kwa mashehe, si kwa wanazuoni, si kwa maduati, si kwa maamuma, si kwa maimamu, si kwa watoto, si kwa wazee, si kwa vinyanya, si kwa walooa, si kwa wasio. Una punguani chungu mzima. Punguani hizi zimewekwa za kukamilisha. Je, uko mato kwa kujua upungufu wako ili usimame kulikamilisha kwa lililowekwa kuwa lenye kukamilisha lililopungua katika faradhi yako? Intabih, hisabu si wa kufanyiwa, hisabu ni wa kujifanyia mwenyewe. Je, utaswali Idi? Idi ni siku kubwa ya kumwadhimisha Mungu. Tumetoka katika siku 30 ama siku 29 tukiwa hai salama salimini. Leo tumejitokeza kwa kushukuru na kuadhimisha. Je, utatoka umeishika mwanao mkononi wenda bilima siku ya Idi, ama utatoka mwana hulia kwa kuona mababa wameshika watoto wao mikono, na mimi ilikuwa ni nimeshikwa mkono na babangu, na babangu hakuiwahi Idi? Ziko hisabu kama hizi? Ziko hesabu kama hizi? Au hisabu ziko kwenye kesho kucha tutasali Idi, kisha kusali Idi tena mpaka mwakani? Hiyo mpaka mwakani wamaanisha nini? Kama kusema tushukuru, tushukuru, kama tulikuwa kwenye dhiki. Shekhe, maswahaba Ramadhani ikitoka vilio ilikuwa ni hatari. Siku ya Idi siku ya furaha kwa maswahaba, ilikuwa siku ya vilio. Na vilio huja kwa maana katika mwezi, katika Idi, au sio? Huja kilio kwa maana kuna watu huja kumbukumbu nature ya kuwa kuna siku fulani huanza munasabati. Hizi siku ntake nisitake, moyo wangu utadeyuka. Hii huja ndugu zangu, huja moyo ukakudeyuka kwenye siku za munasaba, ukamkumbuka kipenzi chako, mke wako ulonlaza kwenye ufuko mwenyewe kwa mikono yako, huyu unamfukia na alikuwa akinipikia. Huja ikakujilia katika siku za Idi, huja ikakujilia babako alikuwa akikushika mkono, sasa sina kunishika mkono. Walia waona watoto wameshikwa mikono na wazazi wao. Vyote hizi ni dhikrayat, huja katika munasabati. Wallahi billahi, juu ya yote hayo, lakini masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi ilikuwa akisema hivi: tumemfungia Mungu siku 30 ama tumemfungia Mungu siku 29. Leo tumetoka kwenye mawanja kumwadhimisha Mwenyezi Mungu na tuko hai, lakini hatujui, je, Mungu ametukubalia ama ametukatalia? Hili lilikuwa la sikitiko la kushinda sikitiko aina yoyote. Mtu kufahamu leo mimi Na muadhimisha Mwenyezi Mungu, mmetakabaliwa ama mmekataliwa? Lilikuwa likiwachoma sana maswahaba. Sisi huwa tuna furaha kabisa hutuba ikiwa ndefu huwa tukisonya, kwa sababu tutaka kwenda kupakia donasi kuziusa moja moja kana dhichakwi. Tunao sisi mizania kama hii, mbwakuwa na mizani kama hii, kwa sababu kufanya uambiwe hukufanya ni hasara kubwa sana. Wallahi billahi alaikum, ufanye uambiwe hukufanya ni hasara, khasira dunia wala akhira. Asijualie Mwenyezi Mungu kwa miongoni wa mwenye kuhasirika insha Allah. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, kwa midomo ya yote nyinyi mlohudhuria Ijumaa hii ya mwisho kwenye msikiti wetu huu, midomo ikiwa imekauka, si kwa kujifanya, kwa uhakika na Mungu ndiye mjuzi wetu, tuliombalo lipite insha Allah. Na Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani hii, hata kama hatutaipokea Ramadhani itakuwa bahari ya kadari na upepo ni wake. Sisi nkuogelea kwenye bahari ya Mungu, kwenye kheri ama kwenye shari, lazima tusarenda, tusalim amri. Kwa hiyo kadari upepo ukitupita, sisi tuchukue kama ulivyowapita wenzetu. Wenzetu walipitwa na upepo hawako, na tutapigwa na upepo hatutaweko, na itaingia Ramadhani waweko waliojaliwa kuweko. Sisi nkumwomba Mungu, ikiwa tutakuwa hatuko hii Ramadhani, aifanye Mungu mkafara Ramadhani zetu zote insha Allah taala, na iwe hakuna tulilolifanya liwe halikupita katika mizani ya hasanati zetu, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye wa kutegemewa, na kila aliyerudi kwake kiikhlasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampokea kwa furaha, na ni katika matarajio ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupokea kwa furaha na sisi tufurahi kama tunavyofurahi wakati tukifungua saumu. Na iko kwenye hadithi, tungoje furaha ya kukutana na Mola wetu, na siku ya kukutana na Mola wetu iwe kwa pendo letu la kupenda kukutana na yeye, na iwe kwa mapenzi yake ya kukutana na sisi, na iwe sababu ya kutukutanisha na wake zetu kule na mama zetu na baba zetu, na wale ambao watoto wao walienda mbele za haki, maskini walikuwa na hamu watoto wakapita, ikiwa ni mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, insha Allahu taala, kama ahadi iliyoko, hawataingia peponi isipokuwa watakuwa katika milango ya pepo wakiwangoja wazazi wao, kwa mujibu wa neno lililothubutu katika Qur'ani, japokuwa haliwahusu wao, lakini wahusika kwa namna hii. Lakini sisi wenye imani zetu na sisi tuliokuwa na Uislamu kupitia kwa wazazi wetu, wao sababu ya sisi kuwa na Uislamu. Basi kwa sababu hii iwe ni ile ile ahadi ya Mwenyezi Mungu, walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, wale waloamini na familia zao zikawafuata kwa imani, tutawakutanisha kwa imani. Atukutanishe Mwenyezi Mungu na watu wetu wote na wavipenzi wetu wote na jamaa zetu wote na wazazi wetu wote na marafiki wetu wote katika Jannatul Firdausil A'la ma'a nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li jami'il muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ya Rabb. Kwa wepesi kabla ya swala. Ndugu zangu katika imani, kitu cha kwanza nikipenda Ijumaa ya leo, kheri yoyote unaoifanya hutaipata kheri hiyo kwenye Ijumaa lingine. Kwa hisani zenu mimi na yoyote, hebu tuifanye ile tabaruati yetu Ijumaa ya mwisho iwe hukukosa kheri ya kunyosha mkono wako. La mwisho iwe hukukosa hata 50 ya kuweka, mbali 1500 ni tafadhali. Kivipi tulishindikize hili Ijumaa kwa tabaruati hizo, kuwakidhia, kuwafurahisha na kwa maandalizi ya kumwadhimisha Mwenyezi Mungu kwenye swala. Ningependa kila mmoja aweke nia. Allahumma, iwe umekuja huna chochote, lakini weka nia ulicho nacho, hebu mwachie Mungu kwenye Ijumaa hii ya leo insha Allah Taala. Na hata nyinyi ambao mnatoka mbele kule, kwa sababu msikiti umejaa, huwa muna hamu, lakini pengine nkujichelewesha chelewesha. Please, hebu pia tusiwakoseshe kheri wale watu wa nje. Asimame mtu pale apokee tabaruati zake. Hata wanaotoka kwa mlango ule ni vachu va kheri, wataka shindikizo hili la mwezi huu. Please, asimame mtu pia, tusikose kheri. Walioko mbele mutatabaruku hapa inshallah. Twaweza hapa kivovote, licha 50,000 hata 100,000 tukitaka. Kwa hivyo kana tutoavo kwa yasiyokuwa na maana, tutoe kwa lenye maana, tena kwenye Ijumaa ya mwisho hapa. Wallahi, nilipopanda mimbar huwa na dasturi huangalia huku huangalia huku, lakini wakati mwingine huchelewa sana kuangalia nyuma, na hususan Ijumaa la leo lilikuwa ni Ijumaa la athari athari la kujikaza kaza. Ndio kipeleka macho namuona mzee wangu Juma Amir. Haki ya Mungu ilikuwa si wa kupanda mimbar, ningelimwachia mzee wategemewa, dakika zake 5 zikipita hukuzipata huwa umepata hasara. Lakini nimemuona ndugu yake pale, nikawa nadhana yuko, lakini sikung'arisha mato sana, ndio namuona sana. Lakini kwa mwenye kuchelewa kazini hatutanchelewesha, aweke tabarru yake tu, na wengine tunaweka tabarruati zake zetu hapa, na shekhe atatusalimia. Mashekhe kama hawa ati aje mahama takunu dhuruf, atoke tuende tu kama raia? Hapana, hawezi kutoka tu kwenda kama raia. Juma Amiri, Juma Amiri shekhe, maneno yake ya kiamiri, akiatama tu hutoka mambo ya uamiri uamiri. Mungu amjaze kheri, tumestafidi kwake, na hishma yangu hainipi kabisa mpaka atoe salamu. Na vile vile pengine atanichilia nguvu zaidi kwa kuona kwamba Ijumaa hili muhimu, ukinyosha mkono wako wa kheri, basi pia tumpe respection yake, kwa kuwa leo ameswali na sisi, tutanshindikiza na yeye hasa. Aqimi sala. Ustadh Abu.